Mambo muhimu ya kufanya mara baada ya kuachwa. Kuvunjika moyo ni moja ya jambo zito ambalo mtu hupitia na inahitaji sana moyo. Sasa basi, kwa nini umlilie sana? Kwa nini upitie wakati mgumu? Kwa nini uwe na mawazo? Kwa nini uwe na maumivu? Na kwa nini ujione huna thamani? Jamani, kama mtu kaamua kukuacha, wa nini kumganda? Leo nakuletea mambo muhimu unayopaswa kujifunza pale unapokuwa umeachwa. Namba 1. Mwache aende kama alivyotaka. Duniani hayuko peke yake. Unaweza kupata mtu mzuri zaidi yake. Usikae peke yako. Jaribu kukaa na familia, marafiki na watu wako wa karibu, na pia furahia kile unachokifanya. Hii itakusaidia kumsahau na utaendelea na maisha yako kama kawaida. Namba 2, usiwaze kwamba wewe ndo sababu. Kama kuachana mmeshaachana, na kwa nini ujilaumu? Mara nyingi mtu unayempenda akikuacha, kuna hali ya ubinadamu inakuja na unajikuta kama unatafuta mapungufu yako ili uweze kujilaumu. Hii haiwezi kukusaidia. Hebu fikiria, hata kama wewe ndo umesababisha kuachana kwenu, je, ukishajilaumu ndo itakuwa imerudisha wakati nyuma na kufanya mapenzi yenu yaendelee kuwa motomoto? Jibu lake ni hapana. Namba 3, usifanye maamuzi yasiyo na mpango. Mara nyingi watu hukasirika na kwenda kufanya vitendo vya ovyo pindi wanapokuwa wametendwa au kuachwa na watu wanaowapenda. Hebu fikiria sasa, anayeumia ni nani? Utaenda kufanya sex na mtu mwingine kwa lengo la kulipiza kisasi kwa mtu ambaye hana mpango na wewe. Jitahidi sana kuepuka makundi ya watu ambao wanaweza kukuingiza kwenye mtego huu. Tafuta njia nyingine ya kutoa mawazo na kupunguza stress. Jitahidi kufanya vitu ili uweze kuwa na furaha, sio kuwa na depression. Utakuja kufa bure siku sio zako, ndugu yangu. Wewe ukifa, mimi Man Leonard ndo nitakuwa mtu wa kwanza kuja kukusindikiza kwa nyimbo ili ukahukumiwe vizuri kwa kujisababishia kifo chako. Namba 4, wekeza kwenye furaha yako. Wataalamu wanasema mazoezi ni dawa ya vitu vingi sana mwilini. Jikite katika mazoezi, mfano kukimbia, au jiweke bize na kazi yoyote ile ili kukuwekea ubize na kupoteza attention, ili kukuweka bize na kumsahau yule aliyekuumiza. Pale utakapoona maumivu yanazidi, ishi kama vile hujawahi kuumizwa na jipe moyo kuwa wewe kama wewe. Duniani hayuko peke yake, kwa hiyo usiumie sana. Namba 5, lenga kwenye mazuri yako. Siku hizi unaweza kutendwa kweupe na huna kosa ulilofanya. Unashangaa unakaushiwa tu. Sasa usijitie mnyororo moyoni mwako ukasema hata nikitongoza ama nikitongozwa naweza nisikae sana kama mwanzo. Amesema nani kuwa siku zote ni Jumapili? Kama siku hubadilika, pia na tarehe, watu, mazingira na muda hubadilika ndugu yangu. Ewe kaka yangu, ewe dada yangu unayenisikiliza hivi sasa, wanaume wameumbiwa wanawake na wanawake wameumbiwa wanaume. So hata ukiumizwa haifai kusema sitopenda tena. Je, utaweza kukaa peke yako mpaka kufa kwako? Ni rahisi watu kuvutiwa na wewe endapo utakuwa unaonyesha kuwa maisha unayaweza. Kama ujumbe huu umekuchoma, safi kabisa. Na kama umejifunza, namshukuru Mungu. Naomba tushirikiane sambaza somo hili kwa ndugu jamaa na marafiki ili tuwaokoe waliokata tamaa na kujilaumu pale wanapokuwa wameachika.
E bana, kwa jina naitwa Man Leonard. Kama una swali, ushauri, maoni, mapendekezo, namba yangu ni 0713 53 54 75. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Man Leonard ili uwe wa kwanza kupata mambo moto moto juu ya mapenzi, mahusiano, afya, michezo na kadhalika. Ila usisahau tu kubonyeza kile kikengele hapo juu. Asante sana.